Pia.
Sasa baada ya yote zawadi yangu iko.
Ndicho nilikuwa najua tu.
Hey, jamani sasa kumbuka nini zaidi ya zawadi?
Huyu kwa zawadi huyu.
Yaani mimi pia napenda zawadi.
Na wewe umeanza tena.
Na mimi zawadi yangu.
Ah. Okay, komando wangu. Yaani wewe lazima kama mimi. Mtoto anafuata baba like son like king. Father. Nimekumisi sana.
Jamani tumemisi na sie.
Mimi najua. Najua utendaji wako wa kazi.
Ah, kawaida kaka tu.
Na wewe. Mimi nenda naye.
Na mimi kaka nakuja huko.
Umeanza. Haya. Na hii mpaka. Baba. Baba.
Asante kwa kutukaribisha Captain Chacha.
Unataka nini? Unataka nini? Sasa unataka nini?
Niambie nini cha kufanya.
Welcome to my bench, Captain. Nataka kufanya mapinduzi. Nataka nitumie uwezo wako kufundisha vijana wangu wawe fearless, invisible, angel of killing, complete command. Nataka niwe na wajeshi siwezekana. Nikiwa na vijana 30 wenye uwezo kama wao, hakuna atoweza kunidhibiti. Na nitakupatia pesa na mwanao endapo kumaliza kazi yangu. Na pia tunaweza tukaungana kama utojali.
Nahitaji kumwona mwanangu kwanza.
Huwezi kumuona kwa sasa. Maliza kwanza majukumu yako.
Watu takriban 15 wamefariki dunia wakiwemo na viongozi wakubwa wa serikali baada ya mlipuko uliotokea katika majengo ya serikali uliosababishwa na watu wasiojulikana.
Ndugu zangu, hili tukio lililotokea nadhani katika nchi ni mara ya kwanza likitokea. Tutambue kwamba nchi yetu ni nchi ya amani.
Mkuu, nimekusikia. Na kweli lile tukio linatuhusu sisi, sisi ndio serikali. Mimi kupitia kitengo changu tusipoteze muda.
Mkuu, yaani kabla ya yote mimi nahisi mipaka yetu kwanza ingewekwa ulinzi wa kutosha. Sababu yani hatujui hawa watu wanatoka nje au humu ndani. Yaani nahisi ulinzi ungekuwa imara sana kwenye mipaka yetu. Yaani ni hilo tu wazo langu.
Tunatakiwa tuamke. Ni wakati wetu sasa wa kuweza kuwa macho. Tukisema tunajaribu kuchelewa kwa muda mchache tu, tutajikuta tumepoteza maelfu ya watu. Mbona nchi ina ulinzi wa kutosha? Kuna jeshi la polisi. Kamanda, tunakutegemea katika suala la ulinzi. Kwa hiyo kuna sababu gani labda ya kusema watu wakae tu waanze kusubiria nini kitatokea? Ni lazima tutume jeshi la uchunguzi tupate majibu ili tufahamu ni nani ambaye kahusika na hili, kama ni kundi la watu ama ni mtu mmoja, basi tutambue. Muda wetu kamanda, viongozi wapo wengi, Tuna jeshi la kutosha. Kwa nini basi tubaki tu katika hali ya kujadiliana kwa muda mrefu? Tunatakiwa tutumie muda huu kwa kufanya na sio kuulizana.
Hello Tanzania, naitwa Don Lucky. Nadhani mmeona tukio lililotokea. Huu ni mwanzo tu, natarajia kulipua sehemu kubwa.
Tulipofikia hapa baya. Huyu mtu apatikane akiwa hai, kwa sababu nini kimemfanya atugeuke, achane na serikali aingie upande mwingine? Jambo gani hapa limefanyika?
Ndio.
Nadhani tunaelewana.
Ndio. Na mimi nilipata mshangao, ni sababu gani ambayo imemsababisha aasi kwenye serikali yetu, na mnacho kikosi ili tumdhibiti, na kama tukichelewesha wazi madhara makubwa yatatokea kwa taifa letu. Na kuhakikishia mkuu, swala hili nalibeba, litakuwa mikononi mwangu na nitamkamata na nitamleta bado yuko hai, kwa sababu jeshi lina uhakika ninalo na liko madhubuti. Hili swala halina wasiwasi.
Mkuu, kwa sasa tunachopaswa kufahamu ni location ya hawa wahusika. Tunapoweza kuwatambua kwa muda huu, tunaweza kukamilisha hili zoezi kwa haraka.
Ni kweli nikiwa kama mkuu wa polisi nitahakikisha kufanya usalama wa ndani na sehemu tofauti tofauti ili kubaini ukweli wa jambo hili upo wapi. Nitahakikisha usalama wa wananchi na mali zao.
Kama hatukufanya hatua ya haraka, huyu mtu atatugeuka na atafanya jambo la hatari.
Mkuu, tayari nimeshapata location yao ilipo.
Wanakwenda kufanya mission ngumu, na mtu mnayekwenda kupambana naye ni mtu ambaye anawafahamu vizuri na ana uwezo mkubwa, na hatujui kwa nini ameasi. Kinachotakiwa ni kumdhibiti na kusambaratisha kundi lote. Mna masaa 48 ya kukamilisha mission hiyo. Sawa?
Yes sir. Uangalifu ni jambo la muhimu. Tunatakiwa kabla ya kupiga hatua tuwe tumeona mbele kipi kilichopo katika upeo wa macho yetu. Tunakwenda kupambana na Captain Chacha. Uwezo wake ni mkubwa. Hii ni kwa sababu serikali ilimpatia mafunzo ya kijeshi kiukamilifu. Lakini serikali imemfunza yeye kwa lengo la kulinda nchi yake, alinde taifa hili liwe katika hali ya usalama na amani. Lakini hatujui ni kitu gani kilichombadilisha kuisaliti nchi yake. Hatujui ni kipi kilichomfanya akajiunge na waasi. Sasa serikali ya Tanzania haikuweza kutoa mafunzo kwa mmoja, ilitoa mafunzo kwa vijana wengi ili kuhakikisha inajenga amani ya nchi. Tumewaamini ndugu wananchi, viongozi wote pamoja na wafanyakazi wa serikalini, Mheshimiwa Rais, wote imani zao wamewakabidhi nyinyi mikononi mwenu. Tumewaamini na ndio maana tukawateua muende mkakomboe nchi yetu. Lazima heshima ya nchi irudi. Hii ni nchi ya amani. Iwapo atatokea mpuuzi yoyote kutaka kuleta mabadiliko katika kisiwa hiki, basi ni lazima tumuondoe. Tumefahamiana?
Yes sir.
Tumefahamiana?
Yes sir.
Namba 1.
Yes sir.
Namba 2.
Yes sir.
Namba 3.
Yes sir.
Namba 4.
Yes sir.
Ndio, nimefika sehemu husika. Toka hapa tutautumia usafiri unaoendana na mazingira, na kuna mtu ambaye atayetufuata tufikisha mpaka maeneo ya kivuko. Tuko pamoja?
Ndio Captain.
Tuko pamoja?
Ndio Captain.
I know what I'm doing.
Nani? Siwezi nikaondoka bila kumaliza.
Oh.
Nayafanya haya kwa ajili ya uhai wa mwanao. Kumbuka, mimi ni senior Chacha Wundara. Na tena taifa la Tanzania halina makubaliano yoyote na muasi au kundi lolote la kijasusi. Hivyo hakikisha tunasambaratisha kundi lote. Na wewe hakikisha huyu mtoto anakuwa salama. Mimi nitapita hapa, mimi nitapita huko. Tutakutana katika pointi ya kati katika assembly. Clear? Yes, sir.